إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Ilikuwa darsa yetu iliyopita katika somo hili la aqida, tulikuwa katika fakra inayozungumzia masala ya kuyaamini kila aliyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukasoma kwamba ni wajibu kuamini kila alichokieleza Mtume sallallahu alayhi wasallama, muda wa kuwa mapokezi yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni sahihi, na kwamba ni wajibu kuamini katika yale ambayo tumeyaona kwa macho yetu au ghaba anna, hata kama ni vitu ambavyo hatuwezi kuviona kwa macho, lakini madamu Mtume sallallahu alayhi wasallam amevieleza tunaviamini. Lakini pia tukasoma kwamba katika yale aliyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam sawa sawa, yani mambo ambayo yanaweza kupimika kwa akili zetu au hayapimiki kwa akili zetu, lakini maadamu imethibiti katika sunna sahihi kwamba ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakuwa ni wajibu kwetu kuamini. Na tukawa tumesoma baadhi ya mifano kwamba katika mifano ya yale aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni masala ya Isra na Mi'raj. Haya ni mambo ya ghaib ameyaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunayaamini. Na tukasema Isra na Mi'raj ilikuwa yaqdhatan la manaman. Habari hii ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwa usingizini, ni jambo ambalo limetokea akiwa amepelekwa katika safari hii kwa roho yake na mwili wake, akiwa yuko macho. Na tukasema vile vile kwamba katika dalili za kwamba safari ya Isra na Mi'raj ilikuwa sio usingizini ni kile kitendo cha Makuraishi kumkanusha. Hii ni ushahidi wa kimazingira kwamba jambo hili lilikuwa sio usingizini. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna yeyote ambaye anakanusha ndoto. Ndoto ni kitu ambacho mtu akikwambia ameota, hata kama ni jambo ambalo ni mustahil, ni muhali, madamu ni ndoto basi ameota. Na tukasema katika jumla yale aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni wajibu kuyaamini ni masala mazima yaliyokuja kuhusiana na lile tukio aliloeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam la malakul mauti na Musa alayhi salatu wasalam. Tukasoma vile vile katika mambo aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ashratu saa, na tulikuwa hapo ashratu saa, dalili na alama za kufika kwa siku ya Kiyama. Leo tunaanzia katika fakra inayosema katika hizo ashratu saa, wa min dhalika ashratu saati mithlu khuruji ad-dajjal wa nuzuli Isa ibn Maryama alayhi salam, alayhi salatu wassalam, fayaqtuluhu, wa khuruju Ya'juj wa Ma'juj, wa khuruju ad-dabba, wa tulu'u ash-shamsi min maghribiha, wa ashbahi dhalika mimma sahha bihi an-naqlu, wa adhabu al-qabri wa na'imihi haqqun. وقد استعاذ النبي صلى الله عليه وسلم منه وأمر به في كل صلاة. وفتنة القبر حق Wa su'ali munkarin wa nakirin haqqun wal ba'thu ba'da al mauti haqqun. Tutasimamia hapo kama muda utaruhusu. Asema katika habari za ghaibu na yale mambo aliyoeleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ashratu saa. Ashratu saa yani alamatuha, alama na dalili za kufika kwa kiyama. Katika jumla ya alama hizo akataja mithlu khuruji dajjal. Miongoni mwa alama za kiyama ni kutokea kwa Masihu Dajjal. Masihu Dajjal ni kiumbe atatokea kabla ya kusimama kwa kiyama, na ujio wake ni alama miongoni mwa alama za kukurubia kiyama. Summiya Dajjal, ameitwa Dajjal li'annahu kadhabu, kwa sababu ni muongo. Katika lugha ya Kiarabu neno Dajjal manake muongo, kadhabu. Na ameitwa Masih kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza wakasema wanawachuoni kwamba li'annahu mamsuhul aini a'war, ana jicho moja, moja halipo. Masih yani masihul ain, jicho moja halipo. Lakini wengine wakasema ameitwa Masih li'annahu yamsahu al-ardha bisur'a, kwa sababu atakuwa na uwezo wa kuizunguka dunia kwa spidi ya ajabu sana, dunia nzima. Ni fitna hiyo katika fitna za kiyama. Kwa hiyo anaitwa huyu bwana Masihu Dajjal. Majina yake yote mawili yanaashiria, kwanza Masih inaashiria wepesi wa kwenda kwake, au inaashiria kuwa hana jicho moja, Masihun. Alafu neno Dajjal yani kadhabun, muongo. Wayadai annahu Allah, atakapokuja huyu bwana atakuwa madai yake anadai kwamba yeye ndiye Mwenyezi Mungu. Lakini kama ilivyokuja katika hadithi kwamba Allahu Jalla wa Ala laisa bi'awar, Allah Jalla wa Ala siye mwenye chongo au hana jicho moja. Lakini bwana huyu Masihu Dajjal katika mambo yaliyothibiti katika sunna, annahu maktubun baina ainaihi kafir, kwenye paji lake la uso kutakuwa ameandikwa kafir, yaqra'u kullu ahadin, kila mmoja atakuwa anaona ile chata aliyonayo katika uso wake. Yameelezwa mengi na wana wazuoni kuhusiana na habari za huyu Dajjal kwamba atawafitini watu, atakuwa na uwezo wa kumuua mtu na akamuhuisha, ni fitna hizo. Lakini vile vile atakuwa na uwezo wa kupanda mmea na ukaota na ukatoa mazao muda huo huo, ni fitna hiyo. Na ndiyo maana kama tutakavyokuja kuona kwa ukubwa wa fitna yake, hakuna mtume yoyote aliyetumwa na Allah isipokuwa aliwahusia watu wake wajikinge na fitna za Masihi Dajjal. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika sala, baada ya tashahudi kule mwisho, kuna mambo manne Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tujikinge nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwayo ni Masihi Dajjal, kutokana na fitna yake kuwa itakuwa ni kubwa sana. Atakapokuja huyu Masihi Dajjal, kisha hapa anasema wanuzulu Isa ibn Maryama alayhi salatu wassalamu fayaqtuluhu. Katika mambo aliyoeleza Mtume na ni wajibu kuyaamini ni pamoja na ujio wa huyo Masihi Dajjal, moja. La pili, Atakuja sasa masihi wa kweli. Kuna Masihu Dajjal, alafu atakuja masihu wa kweli. Huyu masihi wa kweli ni nani? Isa ibn Maryam. Atakapokuja Isa ibn Maryam, fayaktuluhu, fayaktulu al-masiha al-kadhab, atamuua huyu masihi wa uongo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuutahini ulimwengu kwa Masihu al-kadhab au Masihu Dajjal, thumma yanzilu Masihu al-hidayah, atakuja masihi wa kweli mwana wa Maryam alayhi salatu wassalam, atakuja kumuua. Wanasema yatlubuhu wa yaqtuluhu bibabi laddin fi Falastin, atamtafuta Masihu Dajjal, yani Masihi Isa ibn Maryam, atakuwa na shughuli ya kumtafuta Masihi Dajjal mpaka atakutana naye katika sehemu inaitwa Al-Laddu. Walladdu hadhihi baldatun fi Falastin, ni mji upo katika nchi ya Falastini. Fayaktuluhu hunaka, atamuua huko. Thumma innahu alayhi salatu wassalam yahkumu bi shari'ati al-islam wa yaksiru as-saliba wa yaqtulu al-khinzir wa yahkumu bil-islam shari'ati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fayakunu muttabi'an lirrasuli sallallahu alayhi wasallam wa hakiman bi shari'ati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Isa ibn Maryam atakapokuja, atakuja. Sisi Waislamu tunaamini kwa mujibu wa Qur'an kwamba Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalam hajafa. Qur'an inatueleza hivyo, na kwa kuwa ni kitabu hakina shaka ndani yake, tunaamini Allah Jalla wa Ala anasema wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah alimnyanyua kwake. Kwa hiyo kabla ya kusimama kiyama atakuja Masihi Isa ibn Maryam, lakini atakuwa ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nabii lakini ni mfuasi wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atatawala wakati huo baada ya kumua Masihi Dajjal, lakini atahukumu kwa sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo ambayo atayafanya asema yaksiru saliba, atavunja misalaba, wa yaqtulu alkhinzir, atawaua nguruwe, wa yahkumu bilislami shari'ati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mambo yameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yatakuwa. Kwa hiyo ni wajibu kwetu sisi kuyaamini madamu ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wa khuruju ya ajuj wa maajuj, na katika jumla ya mambo ambayo ameyaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ashratu saa, katika zile alama za kiyama, ni kutokea kwa Yaajuj na Maajuj. Wa Yaajuj wa Maajuj qabilani min bani Adama, ni makabila mawili haya katika wanadamu, yani ni wanadamu hawa. Na hawa mabwana qissatuhum madhkuratun fil Qur'anil Karim, kisa cha Yaajuj na Maajuj Allah ametutajia katika Qur'ani tukufu. Ukisoma katika surati al-Anbiya kuanzia aya ya 96, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza habari zao. Suratul Anbiya aya ya 96. Lakini pia katika surati al-Kahf Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza habari zao kuanzia aya ya 94 mpaka aya ya 99. Surati al-Kahf Allah ameeleza habari za Yaajuj na Maajuj. Kwa mukhtasari sana, kuna maneno ameyataja Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala katika kufafanua maneno haya, akasema wadhālika anna al-malika al-azim, na hii ni kwa sababu alikuwako mfalme al-mu'min, mfalme na alikuwa ni mu'min, rajulun salih, Mja wa Allah aliyekuwa mwema alikuwa anaitwa Dhul Qarnain. Ukisoma surati Al-Kahfi utasikia, utaziona habari zake hapo, ametajwa Dhul Qarnain. Makanahu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah alimpa tamkin, alimpa nguvu, alimpa utawala katika dunia. Fasara fi mashariqal ardi wa magharibaha yad'u lilislam, akawa anafanya futuhati islamia, akatembea mashariki ya dunia na magharibi yake wakati wake huo Dhul Qarnain. Yad'u ila alislam wa ila tauhidillah, alikuwa akilingania katika Uislamu kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kuzunguka kwake duniani mpaka alifika sehemu akakuta pana viumbe hawa Yaajuj na Maajuj, kama ilivyokuja katika surati Al-Kahf. Aya inaanza ahsan tabarakallahu fika, qalu ya dhal qarnain inna yaajuja wa maajuja mufsiduna fil ard fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Katika tembea yake Dhul Qarnain anafanya futuhati islamia, anafungua miji ya Kiislamu, anafikisha tauhid. Akafika pahala hatta balagha baina saddain, akafika pahala pana majabali mawili makubwa, baina yake kuna bonde, kuna watu wanaishi pale. Hawa watu kwa jinsi walivyokuwa wameumizwa, wamedhalilishwa, wamekandamizwa, wamekutana na maudhi na mateso ya hawa viumbe Yaajuj na Maajuj. Qur'ani inaripoti la yakaduna yafqahuna qawla, yani hali mbaya walionayo hata kuzungumza pia hawawezi, kwa kuwa huyo aliyekuja ni malikun rajulun salihun mu'minun fatihun, wakaona Allah ametuletea nusra. Qalu ya dhal qarnain, kwambia ewe dhul qarnain, inna yaajuja wa maajuja mufsiduna fil ard, hawa watu viumbe wanafanya fasadi katika ardhi. Wanamshtakia almaliku alfatih arrajulu salih, wakamuomba fahal naj'alu laka kharjan, unaonaje tukupe malipo, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, ili uweze kututengenezea baina yetu sisi kwenye eneo letu tunaloishi na hawa viumbe Ajuja na Maajuj ambao wanatufanyia ufisadi, ututengenezee ngao, kinga, ukuta utakaotuzuia baina yetu sisi na wao, utunusuru na shari zao. Qala ma makanni fihi rabbi khair fa'inuni biquwa, hakutaka kuchukua malipo, akasema ile tamkini Allah aliyonipa, nguvu Allah aliyonipa na uwezo nilionao ni bora kuliko hayo malipo mnayokusudia kunipa, sina haja na malipo yenu. Lakini akatengeneza mfumo shirikishi. Vipi? Kwamba mimi nitakusaidieni, lakini na nyinyi pia fanyeni kazi. Qala ma makanni fihi rabbi khairun fa'inuni biquwwa, mimi nitakupeni nyenzo, nyinyi mtakuwa nguvu kazi, alafu tujenge ukuta ambao utakuhamini nyinyi na hawa viumbe waovu Yaajuj wa Maajuj. Fa'inuni biquwwa, nisaidieni kwa nguvu kazi. Aj'al bainakum wa bainahum sadda rajma, naam, ili nijalie nijenge baina yenu nyinyi na wao ukuta mkubwa. Na yale matirio yametajwa hapo, atuni zubar alhadid hatta idha sawa baina as-sadafaini qala mfukhu hatta idha ja'alahu naran qala atuni ufrigh alayhi qitra. Ukisoma tafsiri ya Qur'ani utakuta mambo ya ajabu sana. Huyu bwana jinsi alivyokuwa ni injinia wa ajabu na matirio yaliyotumika pale katika kutengeneza ule ukuta. Akajenga ukuta mkubwa mpaka alipomaliza akaambia, sasa hapa Mtaishi kwa amani mpaka itakapokuja idhini na amri ya Allah kutoka, wa viumbe watatoka. Ndiyo hii habari ambayo ameieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ashratu saa, khuruj ya Ajuj wa Maajuj. Katika alama za kiyama ni kutoka kwa hawa viumbe. Na hawa viumbe imethibiti katika sunna kwamba kila siku huwa wanafanya kazi ya kuvunja ule ukuta. Wanachimba, wanachimba, wanachimba mpaka ikikaribia sasa wanaanza kuona mwanga wa nje ya ule ukuta. Wanasema tupumzike, tutakuja kumalizia kesho. Wakirudi wanakuta ukuta umerudi kama ulivyokuwa mwanzo. Mpaka itakapofika siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataamuru na ataruhusu watoke, watachimba kama kawaida yao mpaka wakifikia sasa ile hatua kwamba tumebakisha kidogo tutamalizia kesho, wanasema hapana, twende tuendelee na kazi. Alafu watafanikiwa kutoka, na shari yao itakuwa ni yenye kuenea dunia nzima. Habari zao zimeelezwa kwa urefu sana, wala hadha laysa majalu libasti hadhihi alqissa. Haya mambo ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ashrati saa, ni katika alama na dalili za kiyama ambazo ni wajibu sisi kuyaamini haya maadamu kayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa khuruju dabba, na katika mambo ambayo ameyaeleza Mtume na ni wajibu kuyaamini, khuruju dabba ni kutoka mnyama. Huyu mnyama atatoka ardhini. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza habari zake katika ardhi, katika Qur'an, katika surati An-Naml aya ya 82, wa idha waqa'a al-qawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun. Hii ni moja katika mambo au matukio yatakayojiri siku ya kiyama, afwan, kabla ya kusimama kwa kiyama, katika ashratu saa, katika alama za kiyama. Habari zake zimekuja katika hadithi nyingi tu. Walakinna Allaha a'lamu biha, Allah ndiye anayejua zaidi mnyama huyu atakayetoka, ma kaifiyatuha, namna yake ikoje, Allah hakumfafanua. Amesema akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum, tutawatolea mnyama katika ardhi atakuwa akizungumza na wanadamu, anasema na watu wanamsikia na wanamuelewa. Allah ndo anajua kaifiyatu khurujiha wa min aina takhruj wa mawdhi'u khurujiha, atatokea wapi, katika mazingira gani, yukoje. Hii Allah jalla wa ala, Allahu a'lamu bidhalik. Wa tulu'u shamsi min maghribiha, na katika ashratu saa na alama za kiyama ni jua kuchomoza likitokea magharibi likielekea mashariki. Kwa kawaida jua mfumo wake aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala linachomoza mashariki, linazama magharibi. Lakini itakapofika Allah subhanahu wa ta'ala akaidhinisha kiyama kisimame katika zile mukaddimat, utangulizi wa kiyama, ni kwamba dunia mfumo wake utabadilika. Na mabadiliko haya ta'dhanu biqiyami saa, ni ishara na dalili za kusimama kwa kiyama. Miongoni mwazo ni hizi tulizozitaja pamoja na hii ya kuchomoza jua kutokea upande wa magharibi. Akasema wa ashbahu dhalika, na mfano wa hayo yaliyotajwa, mimma sahha bihi naqlu, miongoni mwa mambo ambayo mapokezi yake ni sahihi. Hili ni sharti muhimu, yani katika yale mambo yanayoelezwa yaliyothibiti katika ashratu saa, alama za kiyama, sharti kubwa an yakuna naqlu sahihan, Hadithi zinazotegemewa katika kuyaamini haya ziwe ni ahadithi ambazo ni sahihi, zimethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amma ad-dalilu ad-da'if wad-dalilu alladhi la yablughu darajata as-sihha, ama dalili ambayo ni hadithi dhaifu au haikufikia daraja ya kuwa ni hadithi sahihi, la yu'tamadu alayhi fi aqidati al-muslim, katika kuthibitisha mambo ya aqida hatutegemei hadithi dhaifu. Sawa sawa, lakini hadithi zinazotegemewa ni hadithi ambazo zimethibiti ni sahihi kwa mujibu wa vigezo vya wanawachuoni wa elimu ya hadithi, wa sawaun kanat mutawatiratan au ahadan, haijalishi hadithi ni mutawatir au ni hadithi ahad, maadam imethibiti kwamba ni sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, itafanya kazi na itategemewa na itakuwa ni umda katika kuthibitisha masala ya kiaqida. Na hii ndiyo i'tiqadi ya ahlu sunnati wal jamaa katika masala ya kiaqida. Kisha akasema wa adhabul qabri wa naimihi haqqun, na adhabu za kaburi na neema za kaburi, mambo haya ni haki. Bado tunazungumzia yale mambo ya ghaibu. Katika jumla ya mambo aliyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallama katika al-umuru al-ghaibiyya, mambo ya ghaibu ambayo nu'minu biha wa nuthbituha, tunayaamini na kuyathibitisha kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ndio kaeleza, ni swala zima la kwamba kaburini pana adhabu na kaburini pana neema. Zimekuja ahadithi mutawatira nyingi sana katika jambo hilo. Bali acha hadithi, aya za Qur'ani zimethibitisha adhabu za kaburini. Katika jumla ya aya hizo, katika surati Sajda aya ya 21, Allah Jalla wa Ala anasema walanudhiqannahum minal adhabil adna duna al'adhabil akbar. Mufassiruna wanasema al'adhabul adna huwa adhabul qabr, tutawaonjesha na tutawaonjesha adhabu ya mwanzo, adhabu iliyokuwa ya chini, adhabu iliyokuwa ndogo, yani adhabu ya kaburi. Wengine katika wafasiri wa Qur'ani wakasema au huwa ma yusibuhum fi dunya minal mihani wal masaibi, mitihani inayomsibu muumini hapa duniani na misiba na changamoto mbalimbali za kidunia inaingia katika al-adhabu al-adna, adhabu iliyokuwa ndogo ya mwanzo. Kwa hiyo aya hii ya 21 katika surati Sajda, wala nudhiqannahum, na wallahi tutawaonjesha, minal adhabil adna, katika adhabu ya mwanzo au adhabu iliyokuwa ndogo, duna al-adhabil akbar, kabla ya adhabu iliyokuwa kubwa ya kiyama au ya kiyama. Duna al-adhabil akbar, kinyume au kabla ya adhabu iliyokuwa kubwa. Hiyo ni dalili ya kwanza ya kuthibitisha adhabu za kaburi, aya ya 21 katika surati As-Sajda. Dalili nyingine inayothibitisha uwepo wa adhabu za kaburini ni katika surati Ghafir aya ya 46. Suratu Ghafir aya ya 46, Allah Jalla wa Ala anazungumzia kuhusu ala Firaun, akasema annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya. Allah Jalla wa Ala anasema moto wa Jahannam unaaridhishwa kwao asubuhi na jioni, mle ndani ya makaburi yao. Wa yawma taqumu saa, Na hii ndiyo dalili au ndiyo mahalu shahidi kwamba hii sio adhabu ile ya kiyama. Moto unaotajwa hapa sio adhabu ya kiyama, ni hii adhabu ya kaburini. Ndio maana Allah anasema baada ya kutaja kwamba wanaaridhishiwa moto asubuhi na jioni, yani ndani ya makaburi yao, wa yauma taqumu saa, na siku itakaposimama kiyama patasemwa adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, waingizeni watu wa Firaun katika adhabu iliyokuwa ngumu, iliyokuwa kubwa zaidi. Hii ni dalili ya pili katika dalili zinazothibitisha adhabu za kaburini. Lakini dalili katika sunna, ndio maneno hapo juu tunaendelea, anasema waqad ista'adha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama minhu, na ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yasta'idhu min adhabi al-qabri, akiomba hifadhi, akiomba ulinzi Allah amkinge na adhabu za kaburini. Wa amara bihi fi kulli salatin, na akaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam swala la kumuomba Allah atukinge na adhabu za kaburini kunako kila swala. Mtume ametuamrisha hivyo. Kwa hiyo kitendo cha Mtume kumuomba Allah amkinge na adhabu za kaburi ni dalili kwamba ipo haipo? Ipo, lakini katika mambo ya ghaibu. Katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad wa Imam Muslim wa Abu Daud wa An-Nasa'i, hadithi ya Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema ista'idhu billahi min arba'in, takeni ulinzi na hifadhi kwa Allah kutokana na mambo manne. Min adhabi jahannam, kwanza kutokana na adhabu ya jahannam. Wa min adhabi alqabr, natakeni ulinzi kwa Allah kutokana na adhabu za kaburi. Wa min fitnati almahya wal mamat, jambo la tatu, takeni hifadhi na ulinzi kwa Allah kutokana na fitna na mitihani ya uhai na ule mtihani wakati mtu anapokata roho, anapokufa. Na jambo la nne, wa min fitnati almasihi dajjal, naombeni hifadhi na ulinzi kwa Allah kutokana na fitna za masihi dajjal. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha utaratibu huu tudumu nao. Kwa hiyo hii ni dalili, baada ya kuona dalili mbili katika Qur'an zinazothibitisha adhabu za kaburini, na hii ni dalili ya tatu katika sunna, kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa akijikinga kwa Allah, akiomba hifadhi na ulinzi kwa Allah amlinde naye mambo, miongoni mwayo ni hili tunalozungumzia la adhabu za kaburini, ni dalili kwamba jambo hili lipo. Na adhabu za kaburini zina sababu zake. Adhabu za kaburi ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutaka tujikinge nazo, tumuombe Allah atukinge. Adhabu hizi zinamsibu hata muumini, sio tu kwa wasiokuwa waumini. Adhabu hizi zinamsibu hata muumini. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo ambayo anaweza kuyafanya yakamsababishia adhabu. Miongoni mwa mambo hayo alghibatu wan-namima. Nas'alullah as-salamata wal afia. Gonjwa hili ambalo leo hii la yaslamu minha illa man rahima Allah, wenye kusalimika ni wachache sana waliorehemewa na Allah na gonjwa hili. Kutetana na kusengenyana ni moja katika sababu za adhabu za kaburini. Maneno haya si maneno yangu, ni kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Hadithi ipo katika Bukhari na Muslim, ni hadithi muttafaqun alayhi. Sikilizeni alafu tuyapime maisha yetu ya sasa tunavyoishi na hili gonjwa la kutetana.
na kusengenyana. Kila mmoja anaijua nafsi yake, nani kasalimika, na kuwateta watu na kuwasengenya, kula nyama za watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah bin Abbas alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja alipita katika makaburi, akakuta pale makaburini watu wa makaburi yale wanaadhibiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikilizishwa na Allah, akazisikia zile adhabu za pale kaburini. Imethibiti katika hadithi ambayo tuliitaja katika darsa iliyopita, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laula antadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum min adhabil qabr, lau kama sikuogopea kwamba hamtozikana, ningelimuomba Allah akusikilizisheni adhabu za kaburi ninazozisikia. Sasa siku moja amepita makaburini akasema inna ashaba hadhaini alqabrain, hakika watu wa makaburi haya mawili, akayaainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahuma la yu'adhabani, watu hawa hivi sasa wanapata adhabu humu kaburini mwao. Wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibii kwa jambo kubwa eti ilikuwa inashindikana kuliacha. Jambo lenyewe lipi? Akasema amma ahaduhuma fakana la yastabri'u min bawlihi, katika riwaya fakana la yastatiru min albawl. Ama mmoja katika kaburi hili, yeye wakati wa uhai wake alikuwa hachukui tahadhari ya mikojo yake, hajichungi na cheche za mikojo, anakojoa tu kivyovyote, anatembea na mikojo kwenye nguo zake. Unaweza ukaliona ni jambo dogo, lakini wallahi ndiyo haya maneno ya Mtume sallam, as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwamba anaadhibiwa mtu kaburini kwa sababu ya kuto kujichunga na mkojo. La pili, wa amma al-akharu, ama huyu mwingine naye, fakana yamshi bin namima, yeye wakati wa uhai wake shughuli yake kubwa ilikuwa ni kutembea akifitinisha watu. Una habari fulani anasema hivi, una habari hivi na hivi, una habari. Yeye ni mtu wa habari siku zote. Turudi katika maneno wama yu'adhabani fi kabiri, hawaadhibiwi kwa jambo kubwa. Sasa mimi nawauliza, bila kuteta na kusengenya mtu hawezi kuishi? Au kwa lugha nyingine kwamba maisha bila kutetana hayawezekani, maisha bila kuwa na mikojo hayawezekani. Ndio maana wama yu'adhabani fi kabiri, hawaadhibiwi kwa jambo kubwa. Hii ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, wama yu'adhabani fi kabirin, na lile ambalo kwa sababu yake wanaadhibiwa ni jambo kubwa. Utesi ni jambo dogo? Sio jambo dogo, bali kupitia kuteta na kusengenya anaweza mtu kuwafanya watu wasiongee mpaka wanaondoka duniani, ndivyo sivyo? Lakini pia kupitia kutetana na kusengenya inaweza ikapelekea hata kumwaga damu. Ni dogo hilo? Ni kubwa. Kwa hiyo tafsiri zote mbili ni hatari. Wama yu'adhabani fi kabirin, amma ahaduhuma fakana la yastabri'u min bawlihi wa amma al-akharu fakana yamshi bin namima. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaombea shafaa watu wa makaburi haya mawili. Kitendo alichokifanya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ash-shafi'ul mushaffa', alichukua kuti la mtende akalipasua vipande viwili, akalichomeka katika kaburi hili na lingine akalichomeka katika kaburi hili, akasema la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaibasa, nataraji kwa Allah wahafifishiwe adhabu muda tu wa kuwa majani haya hayajakauka. Manake yakikauka wanaendelea na adhabu yao.
Hapa kuna lafta basita ni muhimu kuitaja. Leo hii katika bid'a ambazo ziko makaburini kwetu tunakozika, bid'a ambazo unaona watu wanachangamka, mtu anakwenda mbio na nini, utadhani anahuisha sunna. Si mnaona tukizika Watu wanaleta miti wanaweka kwenye pembe nne engo za kaburi. Ukimuuliza mtu nini hii umepata wapi? Wallahi hawezi kupata majibu. Atakwambia labda ndio utaratibu. Utaratibu wa nani? Kutoka kwa nani? Kuzika si ibada. Sasa wewe umepata wapi hii utaratibu huu? Ibada hii umejifunza kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mtu atategemea nafsi hii, Mtume alikuwa na sababu zake maalum, ilikuwa ni kadhia hasa. Wewe unaomba shafaa kupitia hii miti? Kalla. Tukizika ndugu zangu, sunna kama ni kuweka alama juu ya kaburi, linawekwa jiwe, ndiyo sunna. Kama ni kuweka pengine kuonyesha ukingo wa kaburi, weka jiwe huku mbele na weka jiwe huku miguuni, kwisha. Hii ndiyo sunna. Hebu tuyaache mambo ambayo, yani tuache mazoea katika ibada. Ikitokea we baada ya kujua ukamuona mtu anafanya, mkataze, lakini kwa uslubu uliokuwa mzuri. Lakini njia nzuri ni pale ambapo msiba utakuwa unakuhusu. Ndiyo sehemu nzuri sana ya kuwafundisha watu. Wewe si ndio mwenye mamlaka? Watu wakitaka kufanya bia, msifanye hii, msifanye. Bila shaka watakusema, watakushangaa, lakini kukushangaa ndio vizuri, kwa sababu bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa, fatuba lilghuraba. Lakini sasa huu ugeni utakwenda unaisha kadiri watu wanavyojitahidi kuhuisha sunna kidogo kidogo hivyo, tutakwenda mazoea yako mengi, bid'a ziko nyingi, ma min babin illa wa fiha min albid'i ma la ya'lamuha illa Allah. Kila mlango katika mambo ya kiibada una bid'a zake nyingi tu, lakini tunaweza tukaziondosha kidogo kidogo kupitia kusoma, lakini pia kupitia kuyaondosha mambo pale ambapo mtu ana uwezo wa kuondosha. Ile hadithi man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, wewe ambaye ndiye mwenye msiba una uwezo, huna uwezo? Una uwezo, kwa sababu si msiba ni wako, wewe ndio umefiwa. Sasa ukizuia bid'a kwenye msiba wako, kuna mtu atakulaumu. Shida tu ni kwamba wewe ukurupuke uingilie msiba wa watu, ulete mambo yako, unaweza ukapigwa, kwa sababu watu wana mambo yao wameyazoea. Lakini sasa hata kwenye msiba wako unashindwa kusema. Umefiwa na ndugu yako, baba yako, mzazi wako, mwanao, nani yako, wewe ndiyo mwenye mamlaka ya kusimamia. Ukiyanyamazia mambo na unayajua, wewe utakuwa na swali la kujibu. Kwa hiyo hadithi hii inajulisha kwa kumalizia kwamba adhabu za kaburi yahsulu lilmuslim, zinaweza zikamsibu mu'min muislam bisababi dhunubin irtakabaha fi dunya, kwa sababu ya madhambi fulani aliyoyafanya duniani. Kadhalika dalili nyingine ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Ibn Umar, afwan, hadithi ya Umar ibn al-Khattab katika Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal mayyita la yu'adhabu fi qabrihi bima niha alayhi. An-niyaha, kuomboleza, kumlilia maiti. Mtume anasema innal mayyita la yu'adhabu, hakika maiti huadhibiwa, fi qabrihi, pale kaburini kwake, bima niha alayhi, kwa sababu ya kuombolezewa. Anaweza mtu akajiuliza, yanamhusuje sasa wanaofanya kosa watu wengine yeye anaadhibiwa? Naam, sisi tunazijua familia zetu, ndivyo sivyo? Kila mmoja anayajua majanga yaliyoko kwenye familia yake. Kama watu wako kwenye istikama anajua, kama ni watu wa bid'a na khurafati anajua, ndivyo sivyo? Ndio maana tukaambiwa haifai, na hii ni hadithi, katika maana ya hadithi, mtu kama ana jambo la kuhusia Asilale siku mbili isipokuwa wasia wake umeandikwa. Katika mambo ya msingi ya kuandika ni pamoja na hayo: nitakapokufa nifanyiwe hivi na hivi na hivi, hili hapana, hili hapana, na yoyote atakayelifanya mimi dhima yangu bari. Wakija wakafanya, sasa hapo wewe huna dhima, umebainisha. Lakini sio tu kusubiri pia hapo mnasaba huo, kaa na familia yako, waambie, wafundishe Uislamu, wafundishe sunna, adabu katika misiba, kwa sababu hakuna yoyote miongoni mwetu isipokuwa alishafikwa na msiba, ndio sio? Sasa inapotokea msiba kwenye familia, si ndio munasaba wa kuambiana hayo? Tuambizane, tukatazane, tuelekezane. Usiposema wakija kuyafanya, kuna watu ni wataalamu wa kulia. Sasa maiti anaadhibiwa kaburini kwa sababu ya kuliliwa na kuombolezwa. Wa hiya sababu min asbabi ta'dhibihi fi qabrihi wa fitnatul qabri haqqun. Tutakuja kuanza insha Allah katika darasa inayokuja, muda sio rafiki. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.